Sana mtazamaji wa Kishamba TV, karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Kubwa zaidi ni kutokea kule nchini Morocco ambapo timu yetu Taifa Stars inaendelea na mashindano ya AFCON 2025 na kesho tarehe 31 watakuwa na mchezo wao wa mwisho, mchezo ambao umebeba hatma ya kutinga hatua ya 16 bora. Niko hapa na mchambuzi wa soka nchini lakini pia ni kocha Tigana. Nitakuwa naye hapa kwa ajili ya kuzungumza naye mambo kadhaa yanayoendelea kule nchini Morocco. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji. Kocha, uko vizuri?
Naam, Mimi nipo vizuri kabisa.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda kiukweli.
Sawa, tuanzie kule nchini Morocco. Tayari tumeshuhudia timu yetu Taifa Stars ikicheza michezo miwili, imesalia na mchezo mmoja siku ya kesho, mchezo dhidi ya Tunisia, mchezo ambao umebeba matumaini ya Watanzania. Pengine tuanzie hapo.
Naam. Ya Stars kesho anatakiwa kupigana ile wanasema kufa na kupona. Huku ukipata alama tatu na ukiangalia mustakabali kwa washiriki wengine kwenye kundi, kwa sababu Nigeria atakuwa na mchezo dhidi ya Uganda the Cranes, ambao pia yoyote yuko na nafasi ya kufuzu. Kwa kesho game iko open kwa yoyote yule, kwa sababu mtu pekee ambaye amekwisha kufuzu kwenye kundi anakuwa ni Nigeria. Kwa hiyo Tunisia atakuwa anapambana afuzu, Uganda anapambana afuzu na sisi Taifa Stars, kwa maana sisi wa Tanzania. Sasa sisi hatupaswi kuangalia mambo mengine yoyote, tunapaswa kwanza kuangalia game yetu, tupambane tupate alama tatu, tujumlishe na ile moja, tusimame kwenye alama nne. Unakwenda kwa njia gani? Best loser au unapata tiketi ya moja kwa moja kupitia alama nne ulizonazo? Hicho ni kitu cha kusubiri mpaka hiyo kesho.
Sawa, inakuwa ni ngumu kiasi gani kuwavaa Tunisia?
Yeah, Tunisia ni wagumu, lakini hakuna wanasema mkate mkubwa mbele ya chai, lolote inawezekana. Tunisia walikuwa bora sana kabla ya kuja kwenye mashindano haya, wakiwa na records ya qualification ya World Cup kufanya vizuri, walishinda michezo kadhaa pamoja na sare chache zilizomo, lakini hawakuwahi kuruhusu kufungwa wao. Lakini wamekuja kwenye mashindano ambayo yanahusisha sisi wa Afrika tunayefahamiana vyema, mwendo wao sio mzuri kwa asilimia 100. Wamepoteza mchezo moja, wameshinda mchezo moja, lakini ndani ya michezo waliocheza wameonekana kwamba na wao wana udhaifu ambao timu nyingine wanao. Ule uoga tuliokuwa nao kwamba wana tabaka la kipekee au dunia yao. Unajua wakati wanafuzu World Cup walikuwa ndio timu ya kwanza duniani kufuzu World Cup kwa kutokuruhusu goli kwenye qualification nzima ya kidunia. Nafikiri kwa sasa walikuja watu kutoka Haiti huko na kwingineko, ndio timu ya pili ambayo ilikwenda kufuzu bila wao kuruhusu goli. Lakini wamekuja kwenye michuano wamecheza mechi mbili, wameruhusu magoli manne, wana wastani wa kufungwa goli mbili pa game. Maana yake hata sisi tukitumia nafasi vizuri tuna nafasi ya kufikia ule ubora wao waliokuwa wanautumia wakati wa michuano ya qualification ya World Cup. Kama target yao mama ilikuwa ni kwenye kufuzu World Cup, huku naona wanazembea na wanafikika na wanafungika pia. Yes, wachezaji ambao walikuwa wanapambana wakati ule ndio hawa hawa kwa asilimia kubwa, lakini waoni kupambana kwa mapambano makubwa, ndio maana wameweza kuwa wanapoteza. Kwa hiyo tunaiona na sisi ni fursa kwetu, tunaweza tukawamudu na kupata alama tatu dhidi yao.
Sawa, Taifa Stars imekuwa na rekodi ukianzia AFCON za nyuma za kushinda kwenye michezo kadhaa, lakini mpaka zikifikia dakika za jioni sana inaenda kuruhusu goli. Kwa mchezo wa kesho kukutana na timu kama Tunisia, tutaweza kushikilia bomba endapo tutafanikiwa kuanza kupata ushindi?
Ya, asante kwa swali maridhawa, swali zuri sana kwa sababu kama Stars anaruhusu magoli jioni, the same Tunisia anapata magoli jioni. Hichi ni kitu cha kuchukua tahadhari. Ukiangalia katika mechi iliyopita dhidi ya Nigeria, dakika 15 za mwisho ndo alipata goli mbili. Maana yake wao katika training yao wako vizuri kwenye stamina. Stamina kwenye football tunaidefine uwezo wa kuhimili dakika 90 za mchezo katika nguvu ile ile ulioanza nayo na mpaka mwisho. Sasa hapa Tunisia ndo wanaonesha utofauti, lakini hii inakuwa angalizo kwa timu ya taifa kuendana na hiyo situation, kupambana mpaka nukta ya mwisho, mpaka kipenga cha mwisho kitakapopigwa ndo ajue hii mechi tumemaliza, hapa game ndo imeisha. Lakini kwa Tunisia muda unavyokwenda inakuwa kama game mbichi. Kule juu na washambuliaji watatu wazuri sana, Hannibal ambaye ni mlelewa wa Manchester United, lakini pia kuna Mastori na Anchori. Yule utatu mtakatifu wale washambuliaji una hatari, lakini kwa Stars ambayo ikiwa imejipanga vizuri inawezekana kabisa ikafikia ubora wao na kupata wao matokeo.
Sawa, tumtazame mwalimu kocha Miguel Gamondi. Amefanikiwa kuibadilisha timu kwa namna gani? Maana wadau wengi wa soka wameonekana wakimpongeza tofauti na kocha ambaye amepita.
Yes, all in all, kwanza kuna philosophy ya Gamondi inaonekana kwenye mchezo, lakini foundation kwa maana msingi bado wa Morocco au wa makocha watangulizi. Unajua unapoijenga nyumba kubwa kama ya taifa huijengi katika siku moja. Mimi naweza nikawa na mchango wangu nikakomea kwenye mchango wangu, ukaja wewe ukaendeleza, ukakomea pale, akaja mwingine akaendeleza. Haya mazuri yanayopatikana kwa Gamondi, tunasema kwamba anastahili pongezi kama head coach, lakini chini yake kuna watangulizi wake nao wana eneo lao. Yes, eneo lao kuna watu wamefanya first call up za wale wachezaji. Kwa mfano mtu aliyomuita kwa mara ya kwanza Mwombwa. Yule anastahili pongezi. Sasa Mwombwa saizi anatoa mchango mkubwa kwa Gamondi. Huwezi kusema tu Gamondi ndo kamleta akafanya kila kitu, hapana. Ndio maana naenda kusema kwamba kuna hatua, kuna stages. Lakini kwenye philosophy ya uchezaji, ukiona kuna philosophy ya Gamondi ambayo mimi naiona kwa jicho la kitaalam, naona kwamba timu imeimprove sana, kuna mabadiliko makubwa kutoka aina ya uchezaji tuliokuwa nao kwa walimu waliopita na Gamondi. Kwa hiyo Gamondism naiona pale philosophy. Sasa siwezi kwenda kumsifia moja kwa moja mwalimu, nataka niwapongeze pia wachezaji kwenye kuadapt kwa haraka. Wameachana na walimu wazawa kina Morocco na wenzake, wameadapt kwa haraka, 2 weeks or 3 weeks umeshaweza kupokea kitu kipya cha mwalimu mwingine, na ndio maana timu inaona ina mafanikio. Lakini kwa swali lako la msingi niseme naona kuna utambulisho, identity ya Gamondi. Yes, katika kucheza kwa timu ya taifa naiona identity moja ya identity ya Gamondi ni kutokuruhusu mpira uwe kwa mpinzani. Yeye anataka sekunde 3 mpaka 5 au amerecover mpira kama possession ilikuwa amepoteza. Kitu hichi nakiona. Gamondi hawezi kufanya kazi na mchezaji mvivu, asiweze kufanya high pressing bila kujalisha position unaocheza. Unajua pressing, wapo wachezaji kwanza kwenye football wanaamini kukaba ni jukumu la walinzi tu. Lakini mchezaji katika football ukipata mpira unaanza shambulizi lililo zuri, hata kama wewe ni goalkeeper, maana yake pale umegeuka kuwa mshambuliaji. Ukipoteza unatani kwenye mbinu za ulinzi. Popote ulipo bila kujalisha kwamba mimi ni mlinzi, hapana, mimi ni mshambuliaji wa kwanza, nifanye high pressing. Sasa hichi kitu nakiona kwa Gamondi. Yes, kwa hiyo hapa niseme kwamba philosophy yake naiona na timu naiona inaelekea kuzuri.
Kwa hiyo umekizungumza, pengine ndio sababu tunaona baadhi ya mastaa ambao mpaka sasa hivi hawajapata nafasi yote ya kucheza.
Yes, hii inawezekana kwa sababu unapofanya high pressing inahitaji energy, yes, inahitaji kujitoa, kuna vitu vingine vinakulimit. Ndio maana unaweza kukuta kuna mabadiliko ya starting lineup ya Gamondi, na unaweza pia ukaona kama mtu aliyoperform katika game hii, kwa nini next game hakupewa nafasi. Kwa mfano nimemtaja Mwombwa katika mechi ya kwanza ngumu kabisa, yes, dhidi ya Nigeria ameshine, lakini mechi ya pili uliona kwamba alipata changamoto ya kupata nafasi. Unamwona mtu kama Kapombe alipata nafasi katika mchezo wa kwanza, mechi ya pili kampisha Haji. Sasa yale ndo mahitaji ya mwalimu according to match situation. Nahitaji nani kwa ajili gani? Ndo hapa tunaposema philosophy yake inaenda vizuri.
Sawa, naweza nikasema kwa kizazi cha hivi sasa ambacho mimi nimekishuhudia, pengine imekuwa ni kwa mara ya kwanza Taifa Stars inapoteza, lakini wadau wananchi wanaonekana kuipongeza timu, sio kama zamani wanakata tamaa na nini, lakini sasa hivi timu inapoteza, lakini unaona kabisa watu wanaisapoti timu yao, wanaipa moyo.
Naam.
Pengine sababu hasa ni nini?
Ya, kitu cha kwanza ni the way inavyopoteza, haipotezi yani kwa kizembe. Wanakuwa na wao wamepambana, mwisho wa siku wanazidiwa kwenye maeneo machache ambao wanaenda kumpa matokeo, lakini morali ya wachezaji unakuwa uko juu, unaona mbinu za kiufundi, yes, timu inapambana, ndio ile inayowavutia watu. Lakini kwangu mie nimeshuhudia timu za taifa katika vipindi tofauti, makocha wa kigeni wanapokuja huwa wanatengeneza, wana mobilize mashabiki kuwa wamoja, kuipenda timu yao ya taifa. Maximo anaweza akawa kwenye eneo hili alifanikiwa zaidi kuwaleta Tanzania sehemu moja na kuipenda timu ya taifa, lakini kwa muda mchache ambao Gamondi anakuja, unaona kabisa na wao tu wanaanza kuipenda timu yao. Timu inapokuwa na imepoteza, tunapoteza kama timu, tunaposhinda tunashinda kama timu, kama nchi. Sasa maana yake. Kwa hiyo hii ni kitu kingine cha ziada sana, maana yake mwalimu anakuwa amekubalika kwenye pande zote, mamlaka ya football, vilabu. Najua pia national team kuna changamoto ya hivi vilabu tunavyotokea kwa ukubwa wa Simba, ukubwa wa Yanga. Sasa unapokuwa mwalimu wa taifa ukifanikiwa kuwini mentality za mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga na wengine wote, maana yake wewe unaleta umoja mkubwa kwenye timu. Hichi ni kitu nakiona Gamondi anakwenda nacho vizuri, lakini mwisho wa siku bado nipongeze mashabiki wa Tanzania walivyo develop now nyakati hizi kwenye kutathmini mchezo kiufundi. Ndio maana wanaiunga mkono Stars ikiwa imepoteza, lakini wanaona kwa jicho la kiufundi sasa timu imecheza, imepambana. Sasa ni tofauti na timu ikicheza Alafu ikafungwa haijapambana, hakuja kuwa na vionjo vya kiufundi. Juzi tunapiga wakati fulani pasi mpaka 8 mpaka 10 kwenye build up moja, siku za nyuma hazikuwepo. Lazima mshabiki atafurahia, kwa sababu mshabiki anapenda kuona football iliyoko kwenye standard ya juu.
Sawa, umezungumzia hapo kuhusiana na makocha wa kigeni kuonekana kuwini kwa upande wa mashabiki. Pengine ndicho kitu ambacho kinakosekana kwa makocha wazawa kinachofanya wakiwepo wao kwenye timu mashabiki wanakosa kuisapoti timu yao.
Mara nyingi sana wakiwepo makocha wazawa hawazungumzi kwenye kutuleta pamoja. Hawazungumzi kabisa kwenye kutuleta pamoja. Yes, hawazungumzi kwenye kutuleta pamoja.
Kwa upande wa mashabiki.
Yes, kwa upande wa mashabiki. Makocha wa kigeni mara nyingi wanazungumza na wanafanya researches mbalimbali. Kwa mfano hapa sasa hivi kwa Tanzania, ukiwa coach ukaruhusu tabaka la Simba na Yanga, vilabu vikubwa hivi, unaweza usifanikiwe kwenye football yako. Lazima uwalete sehemu moja kwamba ushabiki wenu watu ukatazi ubaki kwenye ngazi ya vilabu. Hapa tunaangalia kwenye national team wise. Lazima tupambane hizi nchi, tusogee kama nchi. Kwa hiyo mara chache sana ambapo nimekuta walimu wanazungumzia mashabiki kuunga mkono kwa asilimia kadhaa nje ya itikadi ya hivi vilabu. Sasa akija kocha wa kigeni wanatambua hiyo kwa sababu nao wanafanya study. Hata wewe ukipata ajira kwenye nchi fulani, cha kwanza utaanza kutaka kujua mahitaji ya ile nchi ni nini. Yes, hii swala la ukubwa wa vilabu ambao vinatoa wachezaji wengi kwenye national team lipo dunia nzima, all over the world lipo, lakini wewe unaingiaje kwenye eneo hilo? Kwa hiyo mwalimu ukisimama na misimamo mizuri utapata marafiki upande wote. Ukipata marafiki pande zote mbili utafanikiwa. Yes, unajua football hii usije ukafikiri kitu hichi kiko Tanzania tu. Kwa mfano unaangalia Spain, kuna Barcelona, kuna Real Madrid, watu wanaangalia pia katika mfumo wa kiitikadi ya nini, lakini unapokuja national team wanakuwa moja. Uingereza wenzetu wamefanikiwa sana. Uingereza, fanya mambo yako kwa kupitia klabu yako, lakini unapokuja national team kuna nidhamu kubwa sana hata kuishabikia national team. Wana proud kama ni ya kwao kwa sababu wana enjoy kama nchi, hakuna matabaka. Sasa ili uwini mioyo ya watu ni lazima pia usiegemee kwenye tabaka. Hichi ni kitu kizuri sana, na ukumbushe pia mara kwa mara kwenye presi zako, kwenye nini, kwamba naomba nafsi zenu, naomba tusapoti, inakuwa kitu kizuri sana. Sasa kuna baadhi kwa mfano wazawa waliopita au hawezi kugusa maeneo hayo sana, unajua
Wanakosea wapi sasa kwenye kugusa upande wa mashabiki na wao ni wazawa?
wanawezekana hawaoni kipengele au nafasi ya mshabiki kwenye movement ya mafanikio. Unajua tukitumia neno movement ni group kwenda kwenye mafanikio. Kwenye football ambao nime experience kwenye kucheza, nime experience kwenye coaching career, scouting, kuna mafanikio mtu moja moja, kuna mafanikio ya group. Unapotaka kuizungumza national team, simama zaidi kwenye group. Group kumobilize. Kwa mfano mimi nakwenda labda na mechi kesho as a coach, nikiomba Watanzania watuombee ushindi. Yupo mtu dua lake litasikika, si ndivyo? Lakini ukimpa nafasi mwingine atakwambia mimi nimeshaandaa timu yangu kiufundi, basi tukakose bahati tu, lakini tunaenda kushinda. Sasa unajua? Yes, na Mwenyezi Mungu the way alivyotuumba, anapokea maombi ya mtu mmoja mmoja tofauti. Kuna mwingine kwa haraka, bwana Mwenyezi Mungu naomba hichi, na unakuta anafanikiwa, kimetimia. Kuna mwingine ana struggle, lakini sasa unapowaleta kwenye watu au tumepata matokeo, unarudi kwenye kushukuru. Utakapokuwa unashukuru zile kada, utagusa mwajiri wako TFF, utagusa maeneo mengine, lakini utasema na mashabiki ambao mmeiombea dua, mmeiombea kheri timu yangu. Sasa rudi hapa nyuma, tizama hayo nayokuambia.
Yalikuwa hakuna.
Naam.
Sawa, tumegusia hapo upande wa vilabu kwa hamasa ambayo ipo sasa hivi kwa upande wa mashabiki, pengine kitu kikubwa ambacho kimetengenezwa sasa hivi ni kutokana na ushindani wa ligi yetu, kutokana na klabu ambazo tunazo, lakini pia wachezaji ambao tunao, wachezaji ambao wapo timu ya taifa, ndo sababu kubwa ya mashabiki kuwa na morali.
Ya, mimi niseme kwanza Watanzania wanapenda soka kiujumla. Hiyo halikwepeki. Wanapenda soka, wanapenda mchezo wa soka kwa asilimia kubwa kuliko michezo mingine kwa tafiti yangu. Sasa basi, kwa kile ambacho kinaendelea kuanzia kwenye ligi yetu, kwenye national teams, kinawa motivate sana mashabiki kwa nafasi yao. Yaani kinavutia, kinafurahisha. Wengine wanaangalia michuano, ligi yetu imekwenda kwenye ukubwa. Yes, hebu jaribu kuangalia wachezaji wanaocheza ligi ya Tanzania, wanaotumikia mataifa yao, performance yao, performance zao Maana tofauti, Djigui Diarra supabu kabisa, unamwangalia mtu kama Prince Dube supabu, unaangalia na wengine ambao kwenye vilabu wengine. Hii sasa ndio inaoleta ufuatiliaji mkubwa na watu kupenda, kwa sababu wale wachezaji wanawaona katika muda mwingi hapa Tanzania. Lakini pia kuna faida ya msingi ambayo inatokana na wachezaji wale wa kigeni kucheza kwenye ligi yetu. Kwa mfano sisi Tanzania hatujapata bahati ya kukutana na Mali. Otherwise tupite kwenye njia ya mtoano kuanzia 16 bora labda 8 bora ambao ndio robo finali, nusu finali, tukutanishwe kwenye makundi hatujapangwa nao. Lakini umewahi kufikiri kwa haraka ligi hii labda tuchukulie mtu kama Mzize angalikuwa kwenye timu kwa wakati huu. Maana yake Mzize angelikuwa kwenye timu ni teammate na Djigui Diarra. Wanakwenda kukutana kwenye mashindano mengine wakiwa separated, moja kwenye taifa lake, moja kwenye taifa lake. Unafikiri kuna nini pale? Una enjoy, pande zote zina enjoy. Ndio hapa sasa ukubwa wa ligi unapokuwa unaendelea. Na maana yake sasa hapa ndio unazunguka mzunguko mzima wa kuipenda timu ya taifa unapokuja.
Sawa, wakati mashindano yanaendelea, juzi tumesikia kauli ya Mbwana Samatta. Cha kwanza akisema kwamba mashindano yajayo yeye hatokuwa na nguvu. Tuanzie hapo. Samatta, kama sijakosea, kumbukumbu zangu zitakuwa vizuri, ana umri wa miaka 33 na anachezea Ujerumani. Kwa umri wake jinsi ulivyo, kwa ligi ambayo anachezea, ni tutakuwa sahihi kusema itakuwa ni mwisho kwake kwa mashindano ya AFCON 2027?
Hapana, hapana, hapana. Naomba nisisitize tena, hapana. Samatta kwa ukubwa wa profile yake ana engo nyingi za kufanya kazi na timu ya taifa. Kwa sasa ana miaka 33 akiwa amezaliwa Desemba 23, 1992. Maana yake ana miaka 33 kwa sasa. Tunapozungumza 2027 panapo majaliwa atakuwa na miaka 35. Bado ana energy ya kutosha kuweza kuisaidia timu kwa mtizamo wangu mimi. Kwenye hii michuano mchezaji mkubwa kuliko wote anatoka Mozambiki, Dominic Pelembo, ana umri wa miaka 42. Alafu kuna watu 40 akina Dennis Onyango. Yes, sijui kama unafahamu. Kuna hao akina Pierre Emerick Aubameyang miaka 36, umu 38 chungu mzima. Kuna mtu Gabon kacheza anaitwa Manga, kacheza kaingia timu ya taifa 1900 2006 mpaka sasa ana almost miaka 20 bado anaitumikia timu ya taifa kwa mafanikio. Yes, sasa Mbwana panapo majaliwa atakuwa anatimiza miaka 35. Kwangu mimi binafsi namuona ana energy ya bado ya kuisaidia, hata kama itakuwa full committed kwa maana ya kumpa dakika 90, ila ana engo ambayo anaweza kuisaidia timu ya taifa. Hata akikaa ndani kwa maana ndani ya kempu akawa motivate chipkies, akawasaidia kwa maana kuwapa mwongozo, bado ana nafasi ya kuweza kusaidia timu ya taifa. Yes, lakini labda kiufundi kumtumia kwa dakika 90 kwenye mechi tatu za mapambano, hii inaweza ikaja kuwa jukumu la macoaches, lakini umuhimu wa kuwepo unaogopesha hata opponents. Kwa mfano yeye amecheza na Ndidi wakiwa Genk. Ndidi juzi ndo nahodha Nigeria, Mbwana nahodha yes, nafikiri kwa moment moja nzuri sana, lakini Ndidi ni defensive midfielder, ana organize jinsi ya kumkaba Samatta, na hata kwenye mchoro wao, game plan yao kwamba bwana wale wana mtu anaitwa Samatta, mimi nimemshuhudia, nimecheza naye, kanipa furaha akiwa mshambuliaji wangu, tusipomchunga huyu kuna madhara. Mnapotengeneza ile safu ya ulinzi imkabe Samatta, ndio hizi option nyingine zinapotokea kwa watu wengine, ndio kina Msuva na Shine na wengine wengi waliopo. Nimeona juzi Kevin John kaanza na mguu mzuri, yes, alistrike kama mshambuliaji chipkizi, umenielewa kwamba ana show up kwamba mimi ni chipkizi lakini nina ujumbe na ujumbe wangu. Kwa hiyo anapokuwepo uwanjani anaweza kutengeneza mechanism ya timu kumkaba yeye na kuruhusu mianya kwa wengine. Kwa hiyo kwangu mimi nauona umuhimu katika maeneo hayo mawili, saikolojia ya wachezaji na eneo kama hilo la kuwepo. Wanasema play with a ball and without a ball. Kuna muda acheze na mpira, anakimbia hivi, watu wawili watatu watamfuata, ata create chance kwa mtu mwingine. Kwa hiyo mimi bado namhitaji Mbwana na namuona kwamba anastahili kuwepo 2027 na 2027. Usione mbali. Leo, yes, leo hii tuna cover siku mbili tunamaliza mwaka huu. Tunakuwa tunazungumza mwaka moja na miezi kadhaa. Hamna mtu atakayeweza ghafla katika mwaka mmoja na
Sawa, kwa kumalizia, neno lako la mwisho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tunisia.
All the best Taifa Stars. Mimi binafsi mchezaji wa zamani, mwalimu wa soka, mwanahabari, nawaombea kila la heri timu yangu ya taifa. Mimi I'm so proud na timu ya taifa kwa sababu siko kwenye ngazi ya vilabu, siko kuna itikadi kwenye ngazi ya vilabu. Timu ya taifa ni ya kwangu. Kwa hiyo nawatakia kila la heri, wapambane kesho, wapeperushe bendera yetu Vyema kabisa, tupo pamoja.
Nikushukuru.
Okay, asante.
Ni mwalimu lakini pia mchambuzi wa soka nchini, Kocha Tigana, umemsikia hapa kwa uzuri kabisa akizungumzia kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Tunisia. Maombi yetu ni kuitakia heri Taifa Stars, maana ndio nafasi pekee ambayo imebakia ya kuandika historia licha tu ya kutinga hatua ya 16 bora, lakini pia ya kuvunja ule mwiko ya kushiriki michuano hii kwenye hatua ya makundi bila kupata ushindi wowote. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera tupo na director Moji.